Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ile taarifa ya klabu ya Young Africans kumtimua kocha aliyekuwa akikinoa kikosi hicho kwa siku za hivi karibuni, namzungumzia kocha Sead Ramovic. Mengi yameweza kuibuka, lakini pia tutakuja kuijua kauli ambayo ameitoa kocha huyu baada ya kufungashwa virago katika klabu ya Young Africans. Nikusomea ile barua ambayo iliweza kutolewa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuagana na kocha huyo. Taarifa iliyowekwa katika mtandao wa kijamii wa klabu ya Yanga ilisema uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba wa kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga Africa inatangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafundisho makubwa, ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2015-16 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Hiyo ndio barua ambayo Young African waliweza kuwajuza umma kwamba wameshaachana na club, washaachana na kocha huyo. Sasa baada ya kufurushwa, kocha huyo akaona sikae kimya, naye ameweka maneno yake kwa ajili ya hiyo club. Alisemaje kocha? Ni nukuu kile ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema, ninataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa rais kwa imani, usaidizi na fursa nzuri ya kuwa sehemu ya klabu hii kubwa. Maono na uongozi wake umeifanya safari yangu hapa kuwa ya pekee sana, na nitaendelea kushukuru kwa hilo kwa wachezaji, wafanyakazi na wafuasi. Asanteni kwa shauku, kujitoa na imani yako. Muda wangu katika Young Africa umekuwa mojawapo ya matukio mazuri na yenye kufurahisha maishani mwangu. Klabu hii ina mustakabali mzuri na sina shaka kuwa itaendelea kupata mambo makubwa. Endelea kusukuma, endelea kuamini na endelea kuweka historia kwa matumaini na yote bora. Yani hapa nimejaribu kuitafsiri ujumbe ambao ameweza kuandika kwa Kizungu. Nikwambie tu kwamba ile mwishoni, endelea kusukuma, endelea kuamini na endelea kuweka historia kwa matumaini na yote bora. Anasema keep pushing, keep braving, keep making history. Asante sana and all the best. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Sead Ramovic baada ya kuondoka katika klabu ya Yanga kwa makubaliano ya pande zote mbili. Naam, sasa huyu kocha mpya Hamdi Miloud ambaye ametangazwa na klabu ya Young Africans, yeye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Star na sasa amechukua nafasi ya kocha Sead Ramovic ambaye wameachana na klabu ya Young Africans kwa makubaliano yote mawili. Tutakuja kuiangalia hapa CV yake huyu kocha ambaye ametoka pale Singida ili tuweze kupata mwanga na kuona anaweza kaisaidia katika hali gani na kwa namna gani aweze kuivusha klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa ana lengo la kupata ubingwa wa NBC baada ya kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.